Duniani wamewahi kutokea watu waliofanya maajabu makubwa ambayo mpaka leo historia zao hazijavunjwa. Mfano, ukimtaja Adolf Hitler kutokea nchini Ujerumani, huyu aliua watu wengi na kuwafanya kama mboga majani. Na tena kuna mtu anaitwa Idi Amin Dada kutokea Uganda. Huyu naye alifanya vitu vya ajabu ambavyo mpaka hivi sasa nchini Uganda hakuna aliyevunja rekodi yake. Storybook ya leo itachimba kiundani kuhusu Jeffrey Dahmer. Ni nani huyu? Huyu alitokea nchini Marekani ambaye alifanya mauaji ya kutisha, alikuwa ni muuaji sugu. Jeffrey Dahmer ni nani? Hakika Jeffrey Dahmer alikuwa ni mtu wa hatari na kustajabisha kutokea nchini Marekani. Huyu alichinja watu kama kuku, alizinyofoa nguo za watu kama bendera ya taifa inavyotolewa katika mlingoti. Na tena Jeffrey Dahmer ni kijana ambaye ni hatari, ambaye ni ana umri mdogo, lakini amefanya mambo ambayo mpaka sasa hivi binadamu mwingine hawezi kufanya kutokea nchini Marekani. Huyu alikuwa anamchukua mtu yeyote mtaani na kumpeleka ndani ya nyumba yake na kutoa kichwa chake.
Jina lake kamili anaitwa Jeffrey Dahmer. Alizaliwa tarehe 21 Mei mwaka 1960. Alizaliwa mjini Milwaukee huko Marekani. Huyu alikuwa tishio kwa kila mtu aliyemuona kwa sababu yake ya kuua binadamu kama vile anaua mbu. Jeffrey Dahmer alikuwa hafai kwa kila mtu, kwani yeye alipenda sana kuua binadamu na alikuwa haogopi mtu yoyote, kwani moyo wake ulijaa roho ya kuua na kuchinja. Muuaji sugu Jeffrey Dahmer alikamatwa na polisi na kupelekwa mahakamani ili kusomewa mashtaka kizimbani, huku baadhi ya majaji wakiwa roho juu na ulinzi mkali kwa sababu Jeffrey Dahmer alikuwa tabiriki. Walihofia sana kwani Jeffrey Dahmer anaweza kuwa na kisu mfukoni mwake, hivyo basi waliweka ulinzi mkali dhidi yake. Muuaji sugu Jeffrey Dahmer, the baddest killer. Jeffrey Dahmer alikaa jela kwa muda miaka 20 kwa sababu ya uuaji sugu. Jeffrey Dahmer hakuwa kwa kupenda, bali alikuwa anataka ajue kuna siri gani iliyojificha kati ya damu na misuli ya mwanadamu. Hivyo basi akaamua kufanya majaribio kwa kumuua mtu mmoja aitwaye Jesse Anderson ili kufanya majaribio, yani blood test experiment au blood test experiment. Wahenga wanasema malipo ni duniani. Jeffrey Dahmer aliuawa mnamo tarehe 28 Novemba mwaka 1994 kutokana na kipigo kikali kutoka kwa muuaji sugu zaidi yake yeye aitwaye Christopher Scarver mwenye umri wa miaka 45. Huyu alimpiga sana Jeffrey Dahmer na kumsababishia matatizo ya ubongo, yani brain trauma, na fuvu lake la kichwa lilipata maumivu makali sana, yani severe scar. Jeffrey Dahmer alikufa akiwa na umri wa miaka 34 na kuzikwa nchini Columbia, mji wa Wisconsin, katika taasisi ya marekebisho ya Columbia ya mwaka 1994. Mji wa Milwaukee una idadi ya watu 577,522 kwenye sensa ya mwaka 2020 nchini Marekani ama United States of America. Mnielewe vizuri hapa. Marekani sensa yao ni tofauti na Tanzania. Kila nchi huwa na utaratibu wake. Mfano USA, United States of America, wanachagua rais mpya kila baada ya miaka 4, lakini nchini Tanzania ni kila baada ya miaka 5.
Usichanganyikiwe, elewa tu mpendwa msikilizaji. Jina langu Suleiman John Cornely Doctor.
Kwa kesho kuna kifo. Alijisahau kuwa maisha duniani ni ya muda mrefu, kumbe dunia ni starehe ya muda mfupi. Ukiligundua hili kuwa dunia ni starehe ya muda mfupi, hutafanya maasi, hutaua wenzako na wala hutadharau maskini. Ila Jeffrey Dahmer kutokea Marekani aliwaona wenzake kuwa hana akili. Aliua kama kuku na kuwachinja na kuchukua utumbo wao kumimina katika beseni. Kwa binadamu mwenye akili za kawaida hawezi kufanya tukio kama hili. Ila kwa binadamu ambaye amechanganyikiwa na maisha ama ugumu wa maisha umempeleka resi, basi huyu ataona kawaida kuua, atachinja wenzake na atakula nyama zake. Na kuacha leo katika fumbo hili na katika swali hili. Hivi ulishawahi kujiuliza kwa nini watu ambao wanateseka kila siku, wanapambana na wanahitaji kuwa na maisha mazuri, wanachelewa kupata mafanikio? Lakini watu ambao wanahitaji mafanikio haraka huwa wapo tayari kujiingiza katika vyama huru, mfano Freemason, ili mradi apate utajiri wa haraka. Na mtu anajiingiza Freemason yupo tayari kumtoa hata bibi yake kafara, kumchomoa roho yake ili apate utajiri. Kwa sababu gani anaenda kumtoa bibi yake kafara? Sababu moja, yeye ndani ya moyo wake hana roho ya huruma na roho ya upendo. Roho yake imejaa husda, chuki na uuaji. Hakika huyo moto utakuwa makazi yake milele. Jina langu ni Suleiman John Cornely Doctor.